Na Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi itaanza kuwasaili wawaniaji 10 walioorodheshwa kwa wadhifa wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI mnamo tarehe 11 mwezi huu. Kulingana na tume hiyo, shughuli hiyo itaandaliwa katika chuo cha mafunzo ya serikali huko Lower Kabete kuanzia saa 3 kasorobo asubuhi hadi saa 10 na robo jioni. Wadhifa huo uliachwa wazi baada ya kujiuzulu kwake George Kinoti wiki 2 zilizopita.
Wito wa Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi kwa Wakenya kutuma maombi ya wadhifa wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI ulitolewa tarehe 30 Septemba mwaka huu umewavutia jumla ya watu 253 waliotuma maombi yao. Watu 10 pekee kati yao wameorodheshwa kwa mahojiano na usaili. Esther Chepkosgei Serene ndiye mgombeaji wa kipekee wa kike aliyeweza kuorodheshwa. Wagombeaji wengine kwenye orodha hiyo ni Amin Ibrahim Mohamed, Bernard Baraza wa Lumoli, Eliud Kipkoech Langat, Gideon Nyale Munga, David Kipkosgei Birechi, Jonyo Michael Wiso, Nicholas Ireri Kimwende, Paul Jimmy Ndambuki na Daktari Simon Mwangi Wanderi. Mwenyekiti wa Tume ya Huduma ya Taifa ya Polisi Eliud Kinuthia ametoa wito kwa umma kuwasilisha maelezo ya kuaminika kuhusu wagombeaji walioorodheshwa kupitia arafa kwa maandishi kufikia Jumatatu tarehe 10 mwezi huu. Idara ya DCI kwa sasa inasimamiwa na Daktari Hamisi Massa ambaye ni kaimu mkurugenzi wa mkuu na atashikilia wadhifa huo hadi mkurugenzi kamili atakapoteuliwa. Aliyekuwa mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti alijiuzuru tarehe 27 mwezi uliopita na kuhamishiwa Tume ya Utumishi wa Umma.